Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikukumbushe, kila asubuhi jitahidi kuomba Zaburi hii ya 5. Unapoomba Zaburi hii ya 5 asubuhi, unafungua malango yako ya baraka, malango ya kulindwa na Mungu, malango ya kutengenezewa ngome na Mungu, ili uingiapo kazini au tokapo, basi uwe salama, mabaya yasiweze kukupata, ukazidi kustawi na kufanikiwa, ukazidi kuwa mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka watu wa Mungu, huwa inafikiaga hatua tunajiona kwamba sisi bado hatujafika ile level ya kumwamini Mungu. Lakini leo ukiwa unasali Zaburi ya 5 kila siku, Mungu atatengeneza njia na kukuongoza na kuifanya asubuhi yako iwe ni asubuhi yenye nguvu za Mungu itakayoharibu kila mipango yote itakayofanyika juu yako. Tuombe kwa pamoja. Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu. Uisikie sauti ya kilio changu, e mfalme wangu na Mungu wangu. Kwa maana wewe ndiye nikuombaye. E Bwana, asubuhi utaisikiliza sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hatakaa kwako. Wajivunao hawatasimama mbele ya macho yako. Unawachukia wote watendao batili. Utawaharibu wasemao uongo. Bwana humzila muuaji na mwenye hila. Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kukusujudu kwa kicho, nikijielekezea hekalu lako takatifu. Bwana, uniongoze kwa haki yako, kwa sababu yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu, maana vinywani mwao hamna uaminifu. Mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. E Mungu, uwapatilize na uanguke kwa shauri yao. Watoe njia kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi. Walipendao jina lako watakufurahia, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Amen. Mtu wa Mungu, lazima tufikie hatua kwenye maisha yetu tuamini kwamba tunapoamka asubuhi, maneno ya kutafakari mbele ya Bwana yafaa yawe na nguvu. Maneno ya kumshukuru Mungu yawe na nguvu. Maneno ya kumwadhimika Mungu yawe na nguvu. Maneno ya kumtanguliza Mwenyezi yawe na nguvu. Unapomtukuza Mungu, unamshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, unamwambia Mungu, nahitaji 1, 2, 3. Watu wengi wa Mungu tunatanguliza lawama, tunatanguliza majuto, tunatanguliza kuchoka, tunatanguliza kuwahukumu wengine. Lakini unapomtanguliza Mungu, yeye atakufanyia njia pasipokuwa na njia. Bila kujali ni ndimi ngapi za waovu wanaokuwazia mabaya, wanaokunenea mabaya. Bila kujali ni wangapi ambao wanataka uanguke. Bila kujali ni tafakuri ngapi ambazo wanazifanya juu yako na mashauri ya wasio haki yanayotendeka kwa siri, lakini hayo yote Mungu huyabatilisha. Lazima tufikie hatua tuamini kwamba sisi wanadamu, Mungu anatupenda kuliko kitu chochote. Kumbuka ni mara ngapi wengine ambao wameshapotea hapa duniani. Ni wangapi ambao hata asubuhi hawakufika? Ni wangapi ambao hata muda huu hawana afya kabisa, wanalia. Lakini wewe bado unaishi.
Bila kujali unapitia shida ngapi, lakini leo ukimwita Mungu kwa bidii atakusikiliza, atakuponya na kukuweka salama. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristu, kila silaha iliyofanyika juu yako isifanikiwe, na kila mitego yoyote iliyoandaliwa asubuhi ya leo ili kubatilishie mipango ya Mungu juu yako isifanikiwe. Mungu wa mbinguni azidi kukufunika kwa mbawa zake. Mungu wa mbinguni azidi kukufadhili na kukutendea mambo makubwa. Mungu wa mbinguni azidi kukuongoza na kukupendezesha. Mungu wa mbinguni azidi kukutajirisha na kufanya mtu mkuu hapa duniani. Naona mkono wa Bwana ukikuzingira, na waona malaika wakikuzingira pande zote. Naona biashara yako ikistawi, kazi yako ikistawi, maisha yako yakistawi. Naona baraka za Mungu zikikuandama pande zote. Tembea kwa amani. Mungu hajawahi kukuacha usiku na mchana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu awalinde, awabariki na kuwafadhili. Amen. Shalom.